Mwanaume mbona muongo sana wewe? Eh? Mimi nawe nani wa kulaumiwa kati ya haya? Sio mimi nilokuwa nakuomba mume wangu nisamee nisamee mara mbili mbili. Sio wewe ulonifukuza kama mbwa mimi kwako. Leo hii tunakuja kunilaumu mimi. Wewe. Mimi nilikuwa navumilia kibao mambo yako. Mara nalala na njaa. Nakosa hata hela ya mkaa ndani kwangu mpaka nikaombe kwa majirani. Sio mimi. Mbona nilikuwa natunza siri zako? Ila wewe ulishindwa kutunza mimi madhaifu yangu. Yale ndo madhaifu yangu mimi kama mwanamke. Kwa nini wewe ulishindwa kunitunzia mimi mke wako? Leo unakuja kunilaumu mimi? Hebu niache bwana.
Hapana Zai. Sio kama wewe ulikuwa uwezi. Inaonekana wewe ni fundi ndio maana wewe anakung'ang'ania kama hivyo Zai. Ila mimi ulikuwa unanifanyia kusudi kwa sababu ulikuwa una kimbilio. Hapana. Hapana Zai. Zai! Zai!
Siri ya mapenzi ya ndani imeficha mengi kwa ndani. Nilizani kama utani, mmea umekufa shambani. Chozi lanitiririka na baridi imenishika, sioni mwanga, naona giza la upendo. Kila siku mimi hivi, Mungu haunioni? Moyo unatoa machozi yanaumiza zangu mboni. Mimi, oh mimi, oh mimi, kila siku mimi, kwa nini oh mimi nateseka mimi, kwa nini mimi? Nimebeba donda ndugu linalokula wangu mguu, sina raha, nina kovu, roho yangu ina uvu. Nilitamani ule uzuri, nikajikuta kwenye kaburi. Damu yangu imechafuka, heshima yangu imetoweka. Dunia nzima inanicheka, mwili unanyauka,
Wewe. Wewe.
Nini?
Wewe.
unateta, siri moyoni
Kwani vipi?
Embu amka kwanza, ni muda umefika tena kuondoka kwako.
inanichoma, mlango wa heri umegoma.
Kwani vipi kusumbuana?
Jana nilikuchukua. Tulielewana kwamba tunalala mpaka asubuhi, napofika asubuhi wewe unaondoka nyumbani kwako. Muda sasa unajua saa ngapi?
Mimi nitaondoka mchana mchana.
Mchana mchana? Wewe usinitanie. Hem, niangalizie suruali yangu.
Nimebeba donda ndugu linalokula wangu mguu, sina raha, nina kovu, roho yangu ina uvu. Nilitamani ule uzuri, nikajikuta kwenye kaburi. Damu yangu imechafuka, heshima yangu imetoweka.
Hichi ndio tulichoelewana.
Dunia nzima inanicheka.
Vipi? Mtu tumeelewana kwamba tulale mpaka asubuhi nimpe buku. Na mpa buku ananitupia suruali yangu. Kanogewa?
Mpenzi, unajua nimekumisi sana mzee.
Mimi nimeshakwambia hicho unachokihitaji hakiwezekani. Jaribu kunielewa basi.
Sawa. Au utakuwa bado umenikasirikia?
Mimi sijakukasirikia. Nimeflash mada, tuanze maisha mapya. Lakini hebu jaribu kunielewa, nipe muda basi na mimi.
Sawa, mwanzo nimekumisi.
Hicho unachokitaka hakiwezekani.
Hakiwezekani kwa nini bana? Ah.
Siri ya mapenzi ya ndani imeficha mengi kwa ndani. Nilizani kama utani, mmea umekufa shambani. Chozi lanitiririka na baridi imenishika, sioni mwanga, naona giza la upendo. Kila siku mimi hivi, Mungu haunioni?
Mimi changamkia fursa shoga yangu, si unajua tuna marejesho. Naona namba yako imetoka.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila penzi ndani yake kuna shili.
Ah, dadangu samahani. Ah, ujue mimi nakuonaona tu. Yaani kusema kweli dadangu wewe uko vizuri.
Wewe usijali kakaangu. Si unaona simu yangu hii imewekwa kibango. Wewe nilipie simu yangu afu nipe buku tu nikale.
Ah, wewe usijali. Hiyo simu mimi nitakupa ulipie na hiyo buku mimi nitakupa, chai tutakunywa, tutakula safi kabisa.
Basi sawa, twende.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za siri. Kabonyeza tomato, kaishika kunako, kaitika. Yani macho kwa macho, haibu mbele yako we Hadija.
Vipi uko chooni ndugu yangu?
Ndugu yangu nikikojoa kunauma vibaya mno yani.
Mbona sikia milio milio chooni inakuwaje tena huko?
Eh bwana we. Oh. Oi.
Ah, ndugu yangu hilo gono.
Eh?
Gono hilo. Hilo ndugu yangu gono. Kuhangaika kwako mimi nilijua kama utalikwa. Hilo gono ndugu yangu ushajichanganya.
Nimekwisha.
Haujakwisha, kawaida kwa mwanaume, ila sasa kulialia kama hivyo ndio sio kweli. Kaza. Sababu ya kutafutia mtu hilo.
Ah, we acha tu ndugu yangu. Bana we. Hatari ndugu yangu, yani nikikojoa mkojo unauma vibaya mno.
Cha kukusaidia hapo ndugu yangu, kwani nifanye michakato yangu nikakuchukulia dawa. Ila kwanza nielekee nyumbani afu nikitoka ndio nikakuchukulia dawa.
Sasa ina shida, wahi sana maana naumia kweli kweli.
Kaza wewe wa kiume unaumia nini? Si uko unaona la wewe. Wewe mijana hata nyekundu hujui au?
Basi sawa, lawama zisiwe nyingi. Fanya kazi ndugu yangu. Kama migonjwa ya wanaume ndo kama hii jamani. Mungu atuepushe vitu vingine maana bana. Kweli nimeamini kwenye utamu ndo panapoumiza. Mama. Oi.
Shoga yangu, hivi si vidonge vya ukimwi hivi?
Vidonge vya ukimwi?
Eh. Na hivi vidonge vya ukimwi wanatumia wale walioathirika kuongeza siku za kuishi.
Siri ya mapenzi ya ndani imeficha mengi kwa ndani.
Shoga yangu, kwani kuna nini? Mbona unalia?
Nilizani kama utani, mmea umekufa shambani.
Niambie basi mami. Nipo hapa kukusikiliza wewe, unalia nini?
Chozi lanitiririka na baridi imenishika, sioni mwanga, naona giza la upendo.
Mbona unanichanganya?
Kila siku mimi hivi, Mungu haunioni? Moyo unatoa machozi yanaumiza zangu mboni. Mimi, oh mimi, oh mimi, kila siku mimi, kwa nini oh mimi nateseka mimi, kwa nini mimi oh naumia mimi, oh nahangaika.
Dada sikiliza. Yaani show yako mimi nimeipenda. Umeona? Na pale tuliongea ukasema unataka buku, sasa mimi nakupandishia dau. Ili siku nyingine wewe unakuja kuja.
Changamka, muda wenyewe huu.
Shika. Shingapi? Ili inaitwa bambalu mtoto. Sawa, ile inaitwa farujoni. Sikiliza sasa. Sasa mazingira ya humu ndani nayajua mwenyewe. Humu mimi naishi na mke wangu, kuna mama mkwe humu. Hao watu wanalomba wakijua kama yupo humu unafia humu humu. Sawa, cha muhimu tulia, mimi niende nikasome some mazingira nini fresh.
Fanya haraka, si unajua muda huu.
Ndio utulie sasa hapo.
Ya nenda.
Hey, njoo njoo, bora njoo njoo njoo. Ka. Tuwe tulia, tulia. Umeona huyu mdogo wangu. Sawa? Dogo sikiliza, unaona?
Hiki kishauali changu katika 1 na 2 3, si unaelewa? Hii siri yangu kati yangu mimi na nani? Na wewe, kimya kimya, kinyamsisi au vipi? Yote 9 10. Mimi nataka niende nje nikasome mazingira. Sawa eh? Kwa hiyo muangalie angalia hapa nini fresh, hata shemeji yako akiingia jifanye kama wewe ndio ulikuwa naye. Si unajua yule muda mwingine anakujaga bila taarifa. Au vipi? Oya, subiri nikasome mazingira mimi hapa sasa hivi narudi.
Nafanya haraka basi.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake.
Shemeji, hizo chunusi vipi uko usoni?
Hamna shemeji, hamna.
Ni mtu mzima unakaa na chunusi kama hivyo. Kwani una mke huko nje?
Hamna, mimi sina demu shemeji.
Basi kama una buku panda haraka tumalizane.
Ha?
Kama una buku hapo panda haraka tumalizane.
Buku. Buku lipo.
Changamka sasa.
Sina ndo lipo hilo hilo. Uhakika?
Panda. Njoo bwana.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh.
Ulikuwa wapi kipindi nalizwa?
Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake. Kila penzi ndani yake kuna shili,
Hey, wewe si mdogo wangu wewe dada, njoo njoo toka. Huyo mdogo wangu. Njoo bana tu. Wewe dada kukupa nafasi kidogo tu muangalie.
yani macho kwa macho, haibu mbele yako we Adida. Nye mabaya mapenzi hayanaga utenzi, ikimba kwa kasi unapotea. Sio fundi ujenzi, yani haya mapenzi hayajengwi kwa maji na mbolea. Oh, mama chombeza, chombeza, chombeza.
Dada mambo.
Sio mambo. Yaani nimetoka huko, nimevurugwa. Kuna mtu kanitafutia kazi, nimeenda kufanya kazi. Baada ya nipe hela yangu hajanipa. Leo unakuja unanisimamisha au unasemaje?
Sasa dadangu ulikuwa unajua nataka nikwambie nini? Mbona niwakia ghafla? Nisikilize kwanza. Mimi dadangu nimekuelewa, afu mtoto mzuri kama wewe unakuwa unapaka kwa shida nini?
Umenielewa? Ila mimi shida yangu mimi buku tu hapa.
Kwa hiyo buku.
Ndio.
Jamani kwangu buku sio shida. Kwa hiyo ukipa buku eh?
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake. Kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za si.
Binti, pole sana kwa wanaokukuta, kwa matatizo unayoyapitia. Kuna kitu ulichokikosea. Ulikataa kufa kwenye maji. Ona sasa, unakufa kifo cha mende. Kila binadamu atauonja umauti.
Siri ya mapenzi ya ndani, vita mingi kwa ndani.
Unafikiri usipokufa wewe unafikiri hapa duniani tutatosha?
Nilizani kama utani, mmea umekufa shambani. Chozi lanitiririka na baridi imenishika, sioni mwanga, naona giza la upendo. Kila siku mimi hivi, Mungu haunioni.
Sasa dada yake hapa ndo mtaani. Jisikie amani, jisikie uko nyumbani. Bila kupoteza muda. Tulichokifuata kinafahamika.
Hela yangu unayo?
Hela sio tatizo.
Kama hela ipo tuondoke.
Watu wengine sijui na matatizo gani. Hey. Sasa mbona kama unanifuzi magonjwa yako mwenyewe, kwa magonjwa zuri. Nakuja naleta hizo dawa. Mimi azuma unalalamikia kama chakula ulitumwa upate gono. Na ileta hiyo miazuma, shida nini?
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh.
Ndo natoka hapa duka la madawa.
Oh, ladha ya mapenzi ni tamu,
Ah, sawa. Kuma mwenyewe watu tunakuja kutusumbua sisi sasa tuna vipengele vyetu.
Tuondoke bwana.
kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za si. Kabonyeza tomato, kaishika kunako kaitika, yani macho kwa macho, haibu mbele yako.
Chanzi, Hivi unaweza ukaniambia hii nini? Naongea na wewe. Unaweza ukaniambia hii nini? Kwa umeamua kuniua na mimi?
Lakini mimi nilikwambia wewe ukaforce. Ona sasa. Mimi sikutaka kukute kama alionikuta mimi. Lakini wewe ulinilazimisha. Ukutaka kunipa nafasi ya kunisikiliza.
Kwa nini usingeniambia kabla? Kwa nini usingeniambia?
Naomba unisamehe. Lakini nilikuwa sina jinsi. Unilazimisha. Kwa kuwa nakupenda, nilikataa kabisa kufanya kile kitendo na wewe ili niweze kutunza afya yako. Hata hivyo, kufanya mapenzi na mtu aliyeathirika unaweza ukapata au ukakosa. Kwa naomba unisamehe, haitojirudia tena. Cha msingi tu, kama itawezekana, basi ungeenda kupima kwanza.
Siri ya mapenzi ya ndani imeficha mengi kwa ndani. Nilizani kama utani, mmea umekufa shambani. Chozi lanitiririka na baridi imenishika, sioni mwanga, naona giza la upendo. Kila siku mimi hivi, Mungu haunioni? Moyo unatoa machozi yanaumiza zangu mboni. Mimi, oh mimi, oh mimi, kila siku
Yaani wewe. Hey, kumbe unijui eh? Yaani kunitumia umenitumia na kunirekodi juu umenirekodi. Yaani nikwambie tu babangu. Mimi kunirekodi wala hamna shida. Hapa nataka uniongezee hela.
Sasa upo kazini?
Kwa kama niko kazini ndo narekodi.
Shida iko wapi?
Nataka uniongezee hela.
Shida hela au shida kitu gani?
Niongezee buku.
Dada yake, lakini si umeenjoy.
Wewe.
Eh? Si umeenjoy buku.
Nyanyua mguu huo. Naleta mambo ya kijinga hapa. Fanya haraka. Na ukome.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi.
Mdogo wangu bana, sikiliza. Unajua kuna vitu vingine mtu anapokataza uelewe.
Shida nini tena?
Sasa siku ile mimi nakuacha kidogo tu nakelekesha uwali pale ndani, unataka ukidandie, ukidandie cha nini sasa?
Unajua sasa kwa mimi nimezingua blaza. Shaona. Dakika za mwisho ile mchumba umetoka kaniambia, "Oh, vipi una shilingi ngapi hapa?" Nikamwambia mimi sielewi. Kama una buku panda. Hi, nikiangalia mazingira leo mimi kupata shughuli unajua mwenyewe niko single, wewe umeoa, huku na bi mkubwa, mimi nafanyaje? Shaona. Kwa lazima kila siku naishia kuangalia kwenye TV tu, shaona.
Sasa unaona madhara yake ndo kama haya. Sasa hivi tungekuwa tunaumwa wote. Wote tungekuwa tunaumwa. Eh? Madude mengine hayaeleweki. Mimi lenyewe nimeliokota okota tu. Sasa nimeliokota okota alimeku.
Blaza au kamu kichupa blaza.
Sasa sikiliza bana. Umeona? Mimi mpaka ndo kama unavyoniona mimi hapa natumia dozi. Huko chini nikikojoa panauma nini nikitema, yani usiteme wala usimungunye, yani ndo kama hivyo ndugu yangu. Sawa eh? Zile azuma zilidunda, sasa hivi tumeenda kuchukua zile zenye nini zile. Sijui zinaitwa nini zile, vile vingine viwamenegea vya kijani. Vyote natumia mimi. Sikiliza. Hii issue ni mimi na wewe. Shemeji yako asijue.
Hawezi kujua shemeji.
Kimya kimya piga kinyamsisi hapo. Sawa. Kinyamsisi piga. Wewe wa kiume, si unaona una kolomelo hii?
Sema wanifurahisha wanapotembea.
Hizo dharau sa mdogo wangu. Choma ndani.
Ah, baridi blaza. Totoka utaa. Ah! Wewe mwema, wewe sio mwema.
Shemeji, mimi nimekuita hapa, najua kila mwanadamu ana makosa. Nimeyatambua makosa yangu. Japokuwa mke wangu ana makosa, lakini nimeyatambua makosa yangu. Lengo la kukuita hapa, ninahitaji ukaniombee msamaha kwa mke wangu ili apate kurudi nyumbani.
Shemeji, kwa sasa hivi umeshachelewa.
Kwa nini unasema hivyo shemeji yangu?
Maana wewe mwanamke wako sasa hivi anapitia wakati mgumu. Na siri nataka nikwambie, ila siri hiyo ni mimi na wewe. Ila hiyo siri usimwambie mtu yoyote.
Usijali shemeji yangu. Mazali umesema siri, haina shida, wewe ongea, itabaki kwa siri.
Kwa sasa hivi mwanamke wako anaishi na virusi vya ukimwi.
Yaani Zai ana ukimwi? Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Unaweza ukaenda shemeji yangu.
Kwani shemeji, mimi ukiniangalia unanionaje?
Na kuona kama shemeji yangu.
Niangalie vizuri shemeji.
Kwa hiyo umeniambia Zai ana ukimwi kwa sababu ya upuzi wako, si ndio? Nisikilize nikwambie, wewe mwenyewe hauna lolote. Kwa sababu kuna siku hapo nakumbuka ile nimekuchukua kuja ndani humu umenifanyia vimbwanga tu. Hakuna chochote unachokijua.
Hapana shemeji.
Toka nyumbani kwangu. Shemeji, toka nyumbani kwangu kabla tujavunjiana heshima. Toka nyumbani kwangu.
Unajua wazuri ni wengi, lakini mimi nimekuona wewe. Nimekuona wewe kwa sababu nakuhitaji, niko na feeling na wewe.
Sawa, haina shida, lakini tunajua kila kitu kizuri kina matunzo.
Ya, mimi naelewa. Alafu kuhusu vichenchi mimi kitu kidogo sana kwangu najua.
Sawa, kama ni hivyo haina shida, mimi nahitaji huduma tu.
Unahitaji huduma. Lakini nataka nikusisitize kitu kimoja. Mimi sipendi unicheat. Mimi
Shemeji.
Bwana njoo. Njoo, unashangaa nini macho kandula bwana?
Nakuja.
Ndugu yangu sikiliza. Wewe yule dada unamjua vizuri?
Nimekutana na kile kifamba nikakipangilia misondongoma pale. Kikawa kimetiki. Tena mapema baba kimenielewa.
Sikiliza bwana, hakuna cha kukuelewa. Mimi wale wadada wako wao wanatembeaga wawili, sawa? Kwanza ukimtongoza akatai. Sawa? Mimi ndugu yake nilipita naye yule ndugu yangu hapa nilipo huku chini panawasha. Sikiliza, yule dada sio mtu mzuri. Pale kama akupi godo atakupa UTI yule. Mimi nakwambia, achana naye. Achana naye, unashangaa nini? Haya majira ya nukta. Unadhani nini sasa?
Nimekuelewa blaza. Sikiliza, ngoja nimalize.
Wewe timua baba, kinda ponda maliza kama chizi. Sasa unashangaa shangaa nini tena?
Nisubirie basi. Nisikilize. Ah, we, nisikilize. Fanya hivi kama tujawahi kuonana vile.
Bwana usinifanyie hivyo.
Tulia basi nimalize. Tulia. Umeelewa? Kama tujawahi kuonana, mimi na wewe tukikutana sehemu yoyote tusijuane. Boya wewe.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake.
Zai, kwa vipimo tulivyofanya inaonyesha kuwa hauna maambukizi ya ukimwi.
Kweli? Kweli dokta, sina ukimwi? Kweli dokta, sina?
Kweli tumehakikisha tunapima vizuri na hauna maambukizi.
Asante. Siamini.
Hongera sana Zai. Umetunza afya yako vizuri na kushauri uendelee kutunza afya yako, utumie kinga inapohitajika. Nadhani Mungu atakusaidia. Karibu sana.
Asante dokta.
Siri ya mapenzi ya ndani imeficha mingi kwa ndani.
Basi sawa, asante.
Nilizani kama utani, Mmea umekufa shambani, chozi lanitiririka na baridi imenishika.
Nimekupa kazi. Mpaka leo hii namuona yule mzee bado yupo mtaani tu anatembea, kwa maana hiyo hajafa. Wewe una faida gani kwangu mimi? Maana kila siku tu ni kunitia hasara.
Sasa mama, nimekuchoka. Kila siku mimi ni wa kunilaumu na kunishtumu. Haiwezekani. Hamna hata siku unanipongeza kwa kazi zako. Nafanya kazi za kuhatarisha maisha yangu ili wewe ufaidike, na bado unanilaumu. Yule mzee nilimteka, lakini sikumuua kwa sababu nimemwona hana sababu ya kufa. Na kuhusu kurekodi, narekodi watu lakini nazalilika. Inakifika kipindi nazalilika. Nifanye lipi ili uone kwako jema? Sasa basi ifike kikomo. Kuhusu maisha yangu nitajiangalia mwenyewe. Kama kodi ya nyumba nitalipa mwenyewe. Mimi na wewe basi. Kama hizo kazi unaziona za mchezo zifanye mwenyewe. Nimemaliza.
Aha. Kumbe unajifanya wewe ni kiburi eh? Dawa yako ipo jikoni.
Nataka talaka yangu.
Kwani wewe unadhani talaka inatolewa tolewa tu ovyo?
Nimeshasema nataka talaka yangu alafu uondoke nyumbani kwetu. Sikutaki nikuone nyumbani kwetu. Fanya mpango nigee talaka uondoke.
Au sio? Mimi niondoke kwenu. Sikiliza nikwambie bwana, umesikia? Mimi nilikuwa mtaani huko, nilikuwa muuni tu. Nimeamua kutulia kwa sababu yako wewe. Sawa? Nimeamua kutulia kwa sababu nakupenda. Leo hii kwa sababu nipo kwenu nakaa kwenu hapa eti ndo unaninyanyasa nipe talaka yangu. Nadhani talaka inatolewa ovyo ovyo. Mimi sikukuokota. Mimi wewe nakwambiaje? Mimi nilikuoa kabisa na mashahidi walikuwepo. Sawa? Sio kwa sababu nakaa kwenu kijumba chenyewe hiki hapa hiki, afu leo eti toka nipe talaka yangu. Talaka inatolewa hivi hivi au kwa sababu mimi nakupenda unaletea habari gani hizo? Eti toka kwetu. Kwenu mimi naondokaje hapa kwenu?
Sasa mambo sijui ulikuwa wapi, unafanya nini, sijui mimi hayanihusu. Nataka talaka yangu uondoke kwetu. Ukitaka kukaa kwenye nyumba hii ya kwetu, fanya ninachokitaka mimi. Sijui umenielewa?
Yaani mademu akishapata hela tu basi anakudharau kisa nyumba ya ulisi, anakaa na mama yake hapa. Yaani wao wakipata hela za kwao, ila sisi wanaume tukipata hela za kwetu wote, za familia, lakini wao wakipata hela za kwao wao. Mtu anakufukuza eti utaishi ninavyotaka mimi. Mwanaume anaishi vipi kama anavyotaka mwanamke? Mimi niishi kama anavyotaka mimi mwanaume, yeye ndo aishi kama anavyotaka mimi. Sio mimi eti niishi kama anavyotaka yeye mwanamke.
Zai, fanya haraka.
Nakuja, usinisubiri bana.
Changamka basi naye paka tukute.
Namalizia kuweka nguo nakuja.
Mbona begi tena mke wangu vipi tena?
Naondoka.
Sasa unaondokaje sasa?
Chanzi inatosha, tulipofikia inatosha. Unataka niendelee kubaki hapa vipi? Eh?
Sasa mbona sikuelewi mke wangu?
Chanzi, nimeenda kupima mimi ukimwi sina. Sasa niendelee kubaki hapa nafanya nini?
Lakini mke wangu
Hakuna cha lakini.
basi jaribu kunielewa, mimi nakupenda uje mamangu, nakupenda.
Sawa, mimi sijakataa. Bora hata ungekuwa mzima. Ah, mimi mwenzangu siwezi. Chanzi, acha tu niondoke. Unataka niendelee kubaki tena hapa? Nishajua nimenusurika. Ah, Chanzi mimi siwezi. Unajua siwezi.
Utaongea basi.
Ah, hakuna cha tunaongelea nini? Utapona? Unataka niendelee kubaki ili tufe wote, si ndio? Hivyo unanipenda kweli wewe? Hapo eti ndio unasema Zai, mimi nakupenda. Hey, hivi. Eh? Unataka tufe wote? Tuondoke huko.
Siri ya mapenzi ya ndani imeficha mengi kwa ndani. Nilizani kama utani, mmea umekufa shambani. Chozi lanitiririka na baridi imenishika, sioni mwanga, naona giza la upendo. Kila siku mimi hivi, Mungu haunioni? Moyo unatoa machozi yanaumiza zangu mboni. Mimi, oh mimi,
Bora nilivyokuona. Kuna kijana huko nilikotoka kanichanganya. Yaani kanichanganya mpaka kiasi kwamba yani kichwa changu kimevurugika.
Sasa kama kakuvuruga mimi ananihusu nini?
Hayakuhusu, wewe si ndo mpenzi wangu. Inabidi leo uje chumbani kwangu, uje kunipunguza mawazo.
Yaani mimi na wewe upenzi umeanza wapi eh? Mamkwe. Lakini yale mambo si tunaniliu tu juu kwa juu tena tushakuwa wapenzi tena.
Nasema hivi, mimi ndo nimeshamaliza. Sasa ole wako usije.
Kwani nyinyi mama mimi ananitafuta nini lakini mimi?
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za si. Kabonyeza tomato, kaishika kunako, kaitika, yani macho kwa macho.
Shoga yangu, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante, yaani nashukuru hata ulivyonisaidia tu hapa sasa. Nakushukuru sana shoga yangu.
Mimi hapa shoga yangu nina kimia mbili. Kwa hiyo kimia mbili kitakusaidia kufanya biashara, au unasemaje?
Sawa. Unajua mwenzio nilikuwa nimehisi nimepoteza kila kitu. Unajua nimekuwa nimeshakata tamaa. Yaani niliona mimi wakufa wakufa. Yaani sina hata cha kusema. Nitasema nini sasa?
Naona umefurahi sasa. Eh? Ila ushukuru, unaona ushukuru Mungu akunusuru kwenye maradhi.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Sawa.
Sijui hata nikwambiaje. Unajua nilikuwa siamini. Ila sawa.
Halo, na huko muje.
Hatari. Sina hata cha kusema.
Eh? Naona kwamba umefurahi.
Wewe.
Shoga yangu mimi nakushukuru. Yaani mimi shoga yangu kwanza ulivyoniambia vile. Uje sikuamini. Yaani kwa Mungu, Mungu ashukuriwe, haki ya Mungu.
Unajua nilikuwa najuta. Kilichobaki kushukuru tu Mungu na.
Sana.
Basi poa.
Haya.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za si. Kabonyeza tomato, kaishika kunako, kaitika, yani macho kwa macho, haibu mbele yako we Hadija. Nye mabaya mapenzi hayanaga utenzi, ikimba kwa kasi unapotea. Sio fundi ujenzi, yani haya mapenzi hayajengwi kwa maji na mbolea. Oh mama chombeza, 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 kiuno chombeza, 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 ashuna nikosha. Chombeza, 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 Kuna shili nyingine za kuiga, nyingine za si. Kabonyeza tomato, kaishika kunako, kaitika, yani macho kwa macho, haibu mbele yako we Hadija. Nye mabaya mapenzi hayanaga utenzi, ikimba kwa kasi unapotea. Sio fundi ujenzi, yani haya mapenzi hayajengwi kwa maji na mbolea. Oh mama chombeza, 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 kiuno chombeza, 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 ashuna